Nikae nimzungumzie Mwijaku. Kweli jamani, shafika level hiyo, yani hapa nakuja kuzungumzia bidhaa hii nikamzungumzie mtu chawa mimi.
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo.
Ah, siwezi. Kwa nini nimpe mtu mileage? Mimi nalipwa hela nyingi. Sasa nawezaje kuacha mtu mwenye ubalozi zaidi ya 20 Tanzania? Nani ananiweza Tanzania kwa brand ambassador? Nani? Tena sio kampuni ndogo. Mimi sitangazi nyanya ya kopo ujue. Mimi mshaniona nyinyi nawaita kutangaza bidhaa ndogo. Sasa natafuta maisha, nimwatajia hapa ratiba yangu, nahangaika, napambana. Mtu anakutukana, sasa nimjibu, nitamjibu nini shekhe? Utawajibu wangapi? Wakati mwingine mtu kama hivi si lazima hasadi ziongezeke shekhe. Ndio tulivyo Afrika, si mjibu yoyote. Waseme mimi napiga hela tu. Mimi na mke wangu kazi yetu ni maintain brand. Yaani sisi tunapiga hela. Wewe tu kana sema hainipunguza. Kwa sababu haijawahi nakuuza swali. Wamesema lini hilo jambo? Si jana juzi? Ah, leo si mmeitwa hapa kuja kunitangazia bia. Imenipunguzia na niongezea. Wakati mwingine kwanza watu wakikusema wanainyanyua brand. Kwanza mimi sijawahi kuona. Unajua mimi sifuatilia watu wakitu, sijui kabisa kabisa kabisa. Mimi naangalia peji yangu, peji ya mke wangu, peji ya bidhaa ambazo nazifanyia kazi. Sidili, yani mpaka itokee ni scroll apite mtu nita like. Yule naona na like, lakini siangalii nani anasema nini. Nishavuka, yani mimi nishasemwa toka niliposemwa mpaka leo. Sijawahi kupungukiwa chochote. Yani hata useme nini mimi sihangaiki. Muulize wife wangu atakwambia. Mimi nikishika simu yangu hii basi ujue naangalia Haji Manara. Nitasoma baadhi ya comment na natoa baadhi ya na comment, natoa chache na eti natoa, naziangalia comment, nafurahi, nachukia, ndo binadamu. Lakini kuanza kuangalia nani kweli nikae hapa nizungumzie watu, sitaitendea haki kampuni. Mi sio style ya kuja kwenye press conference ya kuwa balozi alafu unazungumzia mambo mengine binafsi. Hapa nimefurahi maswali yenu yote yamejikita katika ubalozi, lakini kuzungumzia watu mimi nishavuka level hizo. Asante.
Okay, sawa.
Ile ukutana nao watu
La mwisho tunamalizia tu. Haji, nikupongeze pia kwa namna.
Siku fulani time fulani tunakwenda Bunju, mnatangaza, mnafanya matangazo. Kampuni nyingine labda unatakiwa ukatoe uende kwenye kutoa zawadi. Kampuni nyingine labda uende kurekodi tangazo lao. Ni kweli challenge, lakini mimi kiasili ni hard worker. Mimi ni hard worker. Mimi siamki saa 2 asubuhi brother. Mimi naamka alfajiri saa 12 ndo nimechelewa. Napanga mambo yangu, na mimi mtu wa ratiba. Wanaofanya kazi na mimi wanajua. Tumekubaliana saa 4 kikao, ukija 4:10 nishakansa. Na nishagombana na watu wengi kwa sababu ya muda. Yaani mimi sijawahi kuchelewa airport. Sio mtu anaweza kachelewa airport. Sina excuse ya foleni kama tuliokuwa nayo Watanzania wengi kwamba kuna foleni kali kweli. Mimi najua kwamba natakiwa nifike mahali fulani saa 5, najua saa hizi time ya foleni, nitaondoka kwangu saa 3. Napenda hilo, lakini kubwa ni waase vijana na wenye hamu ya kufanya kupata labda kama hizi bidhaa na makampuni. Commitment. Watu wengi hawako committed kwenye kazi. Ukabidhiwa kazi ya watu ifanye kama yako binafsi. Yaani usilete excuse. Mimi na taarifa kutoka kwa baadhi ya makampuni wanasema, Haji, sisi tunafurahi kufanya kazi na wewe. Brand ambassadors wengi wa Tanzania hubeba ustaa wao mpaka katika hela. Yaani wewe kampuni inakupa ubalozi, alafu wewe unajiona star kuliko ile kampuni. Saa 4 ufike, unafika saa 6 kwa sababu wewe tu ni star. Sasa mimi niliofanya nao kazi wananifurahia katika jambo hilo.
Na hawa watu wa marketing hawa wa makampuni yetu wana seko zao wanazozungumza. Nataka kitu hiki, hapa mpateni Manara, yuko committed. Na mimi katika hilo sijisifu, lakini namshukuru Mungu 100%. Ukinipa nikibeba jambo lako nikayatangaze haya maji, nayatangaza kweli. Sasa hivi tukitoka hapa, nataka baada ya wiki, mwezi mmoja, ukifikiria kiwanja, ufikirie Haji Manara kuna kampuni anaisemea ya kiwanja, utafute namna ya kuwasiliana na mimi kukuunganisha nao. Usione haya, sababu wanakulipa, hatufanyi hizi kazi bure. Mzee, si mnanilipa bwana? Sasa kama unakubali hela ya watu, kwa nini ui committed? Commitment unaiacha vipi? Yaani wewe ushakubali mimi ni balozi wa kampuni hii, labda Tigo au GSM au Azam au SPC, ushakubali mwenyewe na hela ya watu umechukua. Lakini time, bwana unajua leo nina udhuru. Mna udhuru, rudisha hela ya watu. Kwa hiyo wadogo zangu mimi nawaambia challenge tulionayo, hatuko committed. Sio katika bidhaa tu hizi, hata katika kazi zenu, hata katika kazi za kiserikali. Baadhi ya watu wanapewa majukumu hawai committed. Commitment inakuwa 10%. Kwa hiyo mimi challenge naipata ni kwamba inabidi nichunge muda. Kwa mfano leo mke wangu ana kazi kwenye kampuni zake huko anazofanya biashara, lakini inabidi aje afanye kazi na mimi, anisindikize, akitoka hapo aende kwenye shughuli zake. Bado mimi mchana nitakiwa nifanye media tour kwenye radio kwa ajili ya kampuni nyingine. Sasa hakuna kuchoka, lazima tupigane, tutafute hela. Hakuna kuchoka, hakuna. Ukitaka maisha tu ustarehe, ukae mabaa, uende, atakuwa ndo maisha yako, atakuwa hayo hayo tu. Kwa hiyo mimi nadhani hilo nimelijibu vizuri na nimetoa faida kwa kwenu, kwa sababu na nyinyi, mimi nilikuwa mwandishi kama nyinyi, msisahau. Kama nyinyi hivi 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 nakuja na tena sisi wakati ule sio TV, radio, kuja na kitepu unaweka hapo, unaondoka, unawahoji watu, chochote kinawezekana. Hata nyinyi siku moja mkiwa committed katika kazi, mkalinda heshima zenu, basi mnaweza mkawa sio tu balozi wa SPC, ukawa balozi wa New York, wa UN. Malengo, target, tunapiga pale, tunapiga hapo hapo. Asante.
Sawa, hapo hapo tumalizie swali la mwisho. Mara nyingi ambazo umekuwa ukipata balozi mbalimbali, lakini pia mke wako mmekuwa mkitangulizana. Nataka kufahamu huwa mnapeana tu company au kile kinachopatikana pia mnagawana? Kwa maana kwamba zile deals ambazo anapata Zailisa kuna pasenti anakugea kama mme wake, lakini wewe pia ukipata deals kuna pasenti anachukua kama mke wako.